Lazima tutamchunga.
Kwamba bwana huyu lazima achungwe.
Kuna mchezaji kwenye dabi ya Mzizima anachukuliwa poa, poa, huyo ndo hatari kuliko Faisali.
Idi Nado.
Idi Nado, umeona shughuli jana ile? Gamba jana ilikuwa balaa.
Eh?
Jana ilikuwa balaa. Yaani ule Lucien Deloki mpaka aliwiva alikuwa mwakutu. Kante na Yusuf Kagoma walikuwa wamekaa hivi. Wakienda wanaenda hivi, wakirudi wanarudi hivi. Chagamba jana katika mchezaji alikimbia katika sehemu nyingi sana, maeneo mengi sana. Ndio maana alichoka mapema ni Chama. Sasa Kante Chagamba akanavunja mistari miwili.
Anasogea mbele.
Anasogea mbele. Sasa pale Chagamba ndo sisi ndo tukatambua kama Chama kachoka. Tumetengeneza nafasi nyingi. Yaani kabla tujafika kwa Arajiga, Chagamba cha kwanza tuangalie sisi tumetengeneza nafasi ngapi.
Kabla
Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, majeraha ya Gift Kitambala Bola ndio usalama wetu sisi mechi ya jana kipindi cha kwanza. Chagamba haiwezekani Selemani Mwalimu mpira unajitengea, alafu Mandoza anakuja kuchukua mpira yaani kiulaini. Chagamba wewe seka gani? Chagamba huyu Mpanzu toka sisi tumemsajili. Yaani Chagamba roho juu juu kama tunakula tambi tu muda wote, Mpanzu mara kafanya hivi, muda wote mara
kwamba kawaida yenu mnamchukulia poa.
Sio sisi peke yetu. Hata baadhi ya wachambuzi Selemani Mwalimu anamchukulia poa, lakini ukija kuangalia kuna baadhi ya matukio yake unaungana na Chagamba.
Si anaumwa.
Ishu bwana, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Unajua Chagamba, viongozi wa Simba umeona, yani inatakiwa Chagamba kuna kipindi ifike mwisho. Himid Mao jana kanikumbusha Manchester United ya Paulo Scholes. Alistaafu Ferguson akamwambia oya, hawa wadogo hawa uliowaacha sio poa. Walitukamata kipindi cha kwanza, lakini hawakuwa wakatili kwenye kutumia nafasi.
Nao pia hawakuwa wakatili. Japo mchezo waliushika.
Ukimwangalia Himid Mao alikuwa na kiwango sahihi kwenye michezo ile, lakini jana ndo kaenda kuwabutu.
Akawakandamiza.
Bora angekuwepo mwanangu yule Mwinchui. Na anapopenda penati Mwinchui angefanya baba Mwinchui. Sasa Chagamba unapata nafasi. Umeona takriban nafasi 4-5. Alafu muda wote unatikisa rasta tu hivi. Sasa wewe rasta hizo zinatikiswa mshikaji wangu, tupo kwenye kibendera.
Karibu Touchline, karibu Finest Online, mahali pekee ambako sisi tunazungumza michezo na asilimia kubwa ni kile ambacho kinachukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa michezo nchini Tanzania. Jana ilikuwa Mzizima Dabi na kilichotokea ni kwamba imetoka pacha. Azam akiondoka na pointi moja, lakini Simba akiondoka na pointi moja pale Chamazi Complex. Lakini nisisahau kuambia kwamba ukiniona mimi pamoja na Che Guevara Umoja wa Mataifa Miraji mara moja, watu tunawezeshwa na babe ya bima nchini Tanzania, MJ Insurance, ambao wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia utapata bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi, pia wanakupatia MJ, bila kusahau bima kwa ajili ya majanga kama wizi, moto pamoja na ajali, pia utaipata MJ ambao wao wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, phone namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, wao wanakusubiri wewe tu. Ukifika pale waambie ya kwamba nahitaji kulinda mali zangu za thamani na bima kutoka MJ. Ukumbuke ya kwamba Nyoro Fashion ndio watu pekee wanaokupa t-shirt pamoja na jezi kali ambazo zifue hata mara 100 hazipotezi ubora wa rangi yake wala saizi yake. Wao wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru pamoja na Kongola. Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu ya jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Na usisahau ya kwamba Serenity Sauna wanakupa mazoezi tiba ambayo lengo lao kubwa kutoa sumu mwilini, mafuta mwilini, lakini vile vile wauache mwili wako ukiwa safi kabisa kupambana na magonjwa nyemelezi. Leo kutoka KingBet, leo sizungumzi, watakuja wao wenyewe wazungumze ya kwamba wamekuandalia nini. Lakini hapa nilipo niko na Che Guevara Miraji mara moja. Wengi wao wanapenda kumuita Miraji mara moja, wengine Che Guevara, wengine Umoja wa Mataifa. Mimi nakuita Bigi Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore.
Jana Miraji, jana wakati mchezo unaendelea Miraji, niliona vitu vingi sana vinaendelea.
Mtu kazi, mtu kazi. Ndio.
Lakini kilichonifurahisha mimi zaidi ni kwamba kila ulichokitaja jana kilitokea. Ulisema mpira utaamuliwa kati, nikashuhudia. Ukasema Idi Nado ni hatari akicheza dabi ya Mzizima, nimeiona. Lakini upande wenu Miraji. Twende kwa Miraji.
Hujamalizia, hujamalizia. Kuna moja umelisahau, umelisahau.
Ipi hiyo? Ipi hiyo? Ipi hiyo?
Nilikwambia marefa wakisimamia mona sheria na kanuni, sisi Azam hatufungi.
Wakisimamia
Sheria na kanuni, sisi Azam hatufungi. Hilo umelisahau.
Hilo ndilo nilisahau.
Na nilikuwa namwambia ndugu yangu Makawila.
Ndio.
Nilimwambia Makawila, marefa akiwa sawa, Azam sisi hatufungi.
Ndio. Miraji, tuzungumze dakika 90 za Mzizima Dabi jana. Sare ya upande wa kushoto alikuwepo nyumbani, sare ya upande wa kulia alikuwepo ugenini, kimaanisha Azam dhidi ya Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zilikuwa za namna gani kwako?
Hatari sana Chagamba.
Hatari. Eh?
Bonge la game.
Bonge la game.
Bonge la game Chagamba. Azam alianza vizuri sana Chagamba kipindi cha kwanza. Cha kwanza ukimwangalia Idinado anapenda sana kucheza kwenye mapana ya uwanja pembeni.
Ndio. Pembeni huko. Ndio.
Lakini Idinado akiwa na mpira achezi kwenye mapana ya uwanja, anafinya.
Anarudi ndani.
Sasa akifinya anaruhusu beki wake sasa ndo acheze kwenye mapana ya uwanja.
Mimi naingia wewe pita.
Sio, unaelewa? Na Idinado sio mzuri sana kwenye cross. Ila ni hatari sana anapoingia ndani kupiga zile pasi za maangamizi au kupiga zile kevu ye mwenyewe.
Akiwa anaingia. Ndio.
Yaani ni hatari sana Chagamba.
Idinado.
Idinado huyo.
Ndio.
Nina mimi nikakwambia Chagamba, katika mchezaji ambaye mimi namuogopa kwenye dabi ya Mzizima sio Faisali.
Ndio. Sio Faisali.
Faisali ubora wake unajulikana, lazima tutamchunga. Yaani ubora wa Faisali, ule ubora wenyewe unajielezea, lazima tutamchunga.
Kwamba bwana huyu lazima achungwe.
Kuna mchezaji kwenye dabi ya Mzizima anachukuliwa poa, poa, huyo ndo hatari kuliko Faisali.
Idinado.
Idinado, umeona shughuli jana ile?
Kidogo Kapombe jana sijui kama alivua viatu kijana.
Tumepumua baada ya kutoka. Sijui unanielewa Chagamba. Sasa Chagamba kipindi cha kwanza ule mchezo ukiuangalia unaweza ukajiuliza kwa nini Simba alikuwa mona, kwa nini Simba alikuwa avuki mstari wa kati mara kwa mara?
Ndio.
Chagamba, umemwona Kante?
Ndio.
Jana Kante ndo aliachiwa timu kuitoa nyuma kuipeleka mbele, kuhakikisha Chama anakuwa sehemu salama, Libasi anakuwa sehemu salama, Aniseti anakuwa sehemu salama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo ni nani? Huyo ni Kante. Sasa hawa wakishakuwa salama ndo anaenda kumwangalia Selemani Mwalimu yupo wapi?
Yuko wapi?
Sio, unanielewa?
Ndio.
Himid Mao akamwambia James Akaminko, mkongwe huyo.
Himid Mao Mkame.
Himid Mau Mkame.
Akamwambia Akaminko kwamba
Himid Mau jana kanikumbusha Manchester United ya Paulo Scholes. Alistaafu Ferguson akamwambia oya, hawa wadogo hawa uliowaacha sio poa.
hamna hata mmoja
Inabidi urudi, mwaka uliorudi tumeenda kuchukua tena ubingwa. Ndio Himid Mau alienda karudi Azam ile pale.
ya moto tena.
Si umeiona ile pale ile? Wakina Yaya bin Zaidi unawaona wale pale. Wanamwangalia mkongwe anafanya nini. Sasa mwanangu jana Chagamba, Himid Mau anamwambia James Akaminko sasa tembea kwenye njia zako. Si unanielewa?
Ndio. Kwenye njia zako sasa.
Tembea kwenye njia zako. Mimi niache sasa katika ile eneo kutoka nyuma mpaka nakuja hapa kati.
Mimi huku talinda, wewe chezesha juu kule.
Huku niachie mimi. Sasa wewe hakikisha hapa kati unatembea.
Sawa?
Mwangalie Idinado, si unanielewa? Alafu hapa mbele hapa kuna mtu mmoja jana alikuwepo hapo anaitwa Aba.
Aba anatokea wingi ya pembeni kwake huko.
Chagamba jana ilikuwa balaa. Jana ilikuwa balaa. Yaani ule Lucien Deloki mpaka aliwiva alikuwa mwakutu.
Kama shughuli imekuwa ngumu.
Nikasema leo hapa.
Hicho kipindi cha kwanza hicho.
Oya, umemwona wewe Saduni? Ile safari aloenda Madina ile.
Yeah.
Ile kidogo kuna kitu kaenda kukiongeza kile.
Imemuongeza.
Umemwona bwa mdogo? Jana bwa mdogo alisababisha hizi fullback zetu za pembeni zikawa zivuki mstari wa kati kipindi cha kwanza. Umeona sasa nani Chagamba anaweza kuichukua timu chini kuipeleka juu ni Kante. Sasa Kante akija kuangalia ule mziki ambao alikuwa nao James Akaminko ni ngumu Chagamba.
Kwa Akaminko kashamsogelea hapa.
Ni ngumu. James Akaminko anavunja mistari miwili, anatoka mstari wa kwanza anaenda kuvunja mstari wa pili. Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, mchezo mkubwa ndo unakuaga vile.
Ndio. Unakuaje Miraji?
Mchezo mkubwa Chagamba, mwenzako yoyote akikukamata kati, sijui unanielewa Chagamba, atakushambulia kwenye njia zote tatu.
Ndio.
Anakushambulia kati, anakushambulia pembeni, anakushambulia pembeni.
Pembeni, pembeni.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Azam alikosa ukatili tu kwenye safu yao ushambuliaji. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, majeraha ya Gift Kitambala Bola ndio usalama wetu sisi mechi ya jana kipindi cha kwanza. Haki lillahi, mimi nakwambia Chagamba.
Kama ile jitu mtu lingekuwepo pale ndani bana.
Yaani Gift Kitambala Bola angekuwepo jana.
Zile nafasi ambazo zilikuwa zinazagaa zagaa zile.
Na zile nafasi zile Dinado kama na deshi kama na deshi afa anaingia ndani.
Hapo anaiweka hapa inapishana watu.
Gift Kitambala Bola.
Ai. Mnokota mbili kipindi cha kwanza. Mbili kipindi cha kwanza Miraji.
Chagamba jana ilikuwa balaa. Huyo Nickson Kibabage. Hatari baba.
Hatari.
Hatari huyo Pascal Msindo anavuka mistari miwili. Lusajo Mwaikenda anavuka mistari miwili. Chagamba ilikuwa balaa. Kante kazidiwa, Kante na Yusuf Kagoma walikuwa wamekaa hivi. Wakienda wanaenda hivi, wakirudi wanarudi hivi. Chagamba jana katika mchezaji alikimbia katika sehemu nyingi sana, maeneo mengi sana. Ndio maana alichoka mapema ni Chama.
Kivipi?
Chama alikuwa anajitahidi sasa timu kuichukua chini kuipeleka juu, kwa sababu Alassane Kante alikuwa hawezi kuvuka ule mstari wa kati kipindi cha kwanza.
Yaani ukimaliza kama Kagoma na Kante wote wako nyuma ya mstari.
Walikuwa wanatembea hivi, wanaenda hivi, wanaenda hivi.
Wako nyuma ya mstari.
Hatari huku zinashuka dua tu jukwaani. Jana kipindi cha kwanza Azam wewe.
Chagamba, ile ngoma ya jana, mimi sikufichi Chagamba. Chagamba, sisi ngoma ya jana tunaumia kwa matukio matatu.
Ya kwanza,
Tukio la kwanza tumedondosha pointi 2 kwa sababu tupo kwenye mbio za ubingwa.
Ndio.
Tukio la pili, Azam kachukua pointi 4 kwetu sisi Msimu huu.
msimu huu. Ile umekufa,
Tukio la tatu, marefa wapo sahihi kwenye kutafsiri zile tafsiri zile sheria. Sisi tunaona tunaumia matukio hayo.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Katika vitu ambavyo vimewakaanga.
Ndio vimetukaanga. Yaani sisi tulitaka tubadilishane pointi na Azam.
Ndio.
Alichukua 3 kwetu, tumeenda kuchukua 3 kwake. Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani iko kitu kimetuuma. Cha pili tumedondosha pointi 2. Maana yake kuna gap tukishika na vipolo vyetu, maana yake gap la pointi 3.
Bado linabaki pale dhidi ya
Na hapo je tushinde vipolo vyetu.
Ndio.
Umeona? Na kingine kilichotuumiza sana ni refa ambaye tu yani tuna matumaini naye makubwa sana kwenye ile michezo. Lakini jana ndo kaenda kuharibu mchezo kuliko hata wadogo.
Ngoja. Hebu rudia tena kwamba refa mlikuwa
Yaani sisi Arajiga hapa Tanzania. Yaani Arajiga anatakiwa lielewe. Yaani umeona hapa Tanzania kwenye mchezo wote mkubwa. Sijui unanielewa? Mtu hata ukimuuliza mchezo anastahili kupewa nani, unasikia Arajiga. Yaani ndio refa ambaye tunamtegemea kwenda kufanya maamuzi aliyokuwa sahihi kwenye michezo ile. Lakini jana ndo kaenda kuwabutu.
Akawakandamiza.
Bora angekuwepo mwanangu yule Mwinchui. Na anapopenda penati Mwinchui angefanya baba. Mwinchui. Mwinchui hakuna tukio anapenda kupuliza filimbi kama la penati. Sijui lile penati linamnogeaga yule mwamba.
Kama bora angekuwepo Mwinchui.
We, tukio la penati Mwinchui anapenda kupuliza filimbi. Alafu kisha kuwa na uhakika, hapo kikuangalia kama anachekelea hivi. Unasemaje? Nimekuonea. Kama anakuuliza, nimekuonea.
Hujanionea.
Hujakuonea. Sasa subiri. Njano.
Kama ukikubali umeonea.
Ukikubali?
Unatoa njano.
Subiri, umenifurahisha. Yaani Mwinchui ukifurahisha ndo anakupa njano. Sio kusamehe.
Lakini Miraji pamoja na yote.
Sijui unaelewa wana Chagamba. Kwa hiyo Chagamba kuja kuangalia kipindi cha kwanza, Azam walikuwa bora sana. Yaani walimfukuza Kante, walimfukuza Yusuf Kagoma wasivuke mstari wa kati. Umeona? Kwa hiyo akaenda kuua. Umeona? Katika maelewano ya Chama, umeona, na Kante, maelewano ya Chama na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo kulikuwa kuna umbali mkubwa sana.
Kuna muda nilikuwa naona kama pale katikati.
Umeona? Sasa Chama alikuwa anajitahidi kuja kuchukua mpira chini. Ndio maana Chama alichoka sana. Maana yake Chagamba sisi tukikamata kati au wakina Libaso utaona kwenye ubora wao. Umeona? Anicet utamuona kwenye ubora wake, Kibabage, Shomari Kapombe. Lakini Chagamba ukiuangalia ule mchezo wa jana, sisi tulitakiwa tubadilishe mbinu dakika za mapema sana.
Kwa nini?
Nafasi ya Selemani Mwalimu ingeenda kubadilisha mbinu ujue.
Dakika ya kwanza au sekunde ya
Ile nafasi ya kwanza tunapata sisi dakika za mapema.
Ndio.
Selemani Mwalimu alikuwa anaenda kubadilisha mfumo wote Chagamba. Yaani sisi Selemani Mwalimu angefanya ngaa.
Iko imeishia
Chagamba. Kwani kuna kitu Chagamba, kuna vitu viwili. Aidha tuzuie kipindi cha kwanza chote kwa ubora mkubwa kulinda goli letu, au tushambulie zaidi, kwa sababu Azam lazima watapanda juu, watapaniki na watatoka kwenye mchezo.
watapanda juu,
Sisi lazima tungefanya utulivu.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi ya kwanza alopoteza Selemani Mwalimu, Chagamba, kwetu sisi ile ilikuwa ina faida kubwa sana, tungeitumia dakika za mwanzo.
dakika za mwanzo
Lakini Chagamba ukija kuangalia, sijui unanielewa, Azam walitukamata kipindi cha kwanza, lakini hawakuwa wakatili kwenye kutumia nafasi.
Pia hawakuwa wakatili. Japo mchezo
ukimwangalia Himid Mao alikuwa na kiwango bora sana. Alikuwa anamruhusu James Akaminko atembee anapotaka yeye.
Anacheza namba ngapi?
Alikuwa anampunguzia majukumu ya kukaba, kwa sababu Himid Mao kushoto alikuwa anaenda, kulia anakwenda, mbele kidogo anasogea, nyuma kidogo anasogea. Walinzi wake hapa huyu Mandoza na Nu wote Yaani wote alikuwa anawalinda salama.
wale wakawa wako vizuri.
Yaani huyu Nuru na huyu Mandoza wote alikuwa anawapa uhai. Ndio maana ukimwangalia Lusajo alikuwa anatembea kwa sababu gani? Mimi Dimao alikuwa na nusu hatari, yani kwa umbali mkubwa sana. Kama huu mpira utaenda kwa Lusajo Mwaikenda na utakuwa una hatari gani? Kwa hiyo alikuwa anaibia. Ndio maana ukija kuangalia Chagamba, mipira mingi sana kipindi cha kwanza kwa sisi ilikufa kwa Himid Mao.
Miraji anasema kwamba bora angekuwa Mwinchui kuliko Arajiga. Mimi nilikwambia kwamba leo KingBet watakuja kuzungumza wao wenyewe, mimi leo sitaki kuzungumza. Mimi nataka uje ndugu yangu uambie kwamba kwani KingBet mmekuja na kitu gani? Kwa nasema kwamba butua kwa buku. Hem, tueleweshe butua kwa buku ni nini?
Bwana, butua kwa buku ni mchongo mzima wa kuwa tuna 1000 yako alafu unazama unakwenda kuweka beti yako pale KingBet.
Ndio.
Ukiweka beti yako pale KingBet unaweza kuchagua michezo ya football ama basketball.
Ndio.
Unaweka pale beti yako kiasi chako dau lako kuanzia ile shilingi 1000. Ukishaweka beti yako unapata ushindi wa ile beti yako. Lakini kubwa zaidi unaingia kwenye draw hii inayoitwa butua kwa buku. Unakwenda kushinda smartphone Samsung A07, lakini pia unakwenda kushinda TV. Na kubwa zaidi unakwenda kushinda friji. Nyumbani inawezekana friji unalo ndugu yangu.
Mimi bwana mimi sina hiyo, itakuwa Hiyo
Nawe bashiri sasa hapa. Kubwa zaidi sasa hii ndo yenyewe kabisa ya moto. Unakwenda kushinda bajaji mpya ndugu yangu.
Hiyo sasa
Wewe ukiwa na bajaji Miraji, nilimsikia kwenye interview moja anasema yeye hataki pikipiki anataka bajaji.
Anataka bajaji aendeshe mwenyewe.
Weka bashiri yako hapa.
Mimi mwenyewe.
Hebu zama KingBet sasa hivi www.kingbet.co.tz, alafu weka pale mikeka yako kuanzia shilingi 1000, dau lako liweke hivyo, alafu ukishaweka hivyo dau lako subiri tu ukipigiwa simu ya kwamba wewe ndo mshindi, huku hakuna masuala ya kwamba unaonewa kama jana watu walivyoonewa.
Kwani wameonewa bwana?
Mimi nimeona mimi pia pale.
Wewe umeona tu.
Nimeona tu. Lakini kama vile wameonewa, lakini huko hajabutua na buku uonewi.
Huku uonewi. Unatakiwa beti mara ngapi ili ujihakikishie kushinda?
Haina haja ya kubeti mara ngapi, wewe bashiri mara nyingi uwezavyo.
Mara nyingi uwezavyo.
Yaani wewe unabashiri kwa sababu kubwa zaidi unavyobashiri kwa buku lako unapata ushindi wa ile beti yako. Lakini unasubiri tu simu yako ya kutoka kwetu Butua kwa Buku. Kwa hiyo wewe bashiri mara nyingi uwezavyo unapata ushindi wa beti yako na unaingia kwenye draw ya kwenda kujishindia TV, ya kwenda kujishindia smartphone, ya kwenda kujishindia television na kubwa zaidi bajaji mpya.
Kwa lazima kwanza uweke buku, alafu ukacheze kama ni beti ya upande wa mpira, wa miguu au basket.
Naam.
Baada ya hapo beti yako itiki.
Itatiki, unapata ushindi wako wala hata yani haijalishi kama imetiki beti ama haijatiki beti.
Ah, wewe unaenda kwenye draw moja kwa moja.
Moja kwa moja umeingia kwenye draw kwa sababu ushaweka dau lako la kuanzia shilingi 1000 ambalo linakuruhusu kuingia kwenye draw.
Alafu kuna mtu anaenda kukopa bajaji kweli?
Ndugu yangu nakwenda Bajaji ya mkataba.
Anaenda kukopa free. Ndugu yangu kiasi kuna gombana na boss.
Wakati unaweza kuweka tu bashiri yako hapa na ukaondoka. Buku lako tu.
Oya mimi niite mnipigie hata simu naanza leo.
Ndugu yangu zama hapo www.kingbet.co.tz alafu weka mkeka wako kuanzia dau lako la shilingi 1000 moja kwa moja unaingia kwenye draw ya Butua kwa Buku.
Watu wengi wamemzungumza sana jana Selemani Mwalimu. Nini? Alikuwa na shida gani ama alikuwa bora kiasi gani?
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Selemani Mwalimu tunamtetea sana.
Mnamtetea sana?
Sisi mashabiki.
Ndio.
Yaani tunamuonesha kama tunamuhitaji na tunampenda. Lakini kiukweli Chagamba, Selemani Mwalimu anashindwa kutimiza majukumu yake.
Ndio.
Chagamba, wewe ukitaka kuwa mkubwa, si ndio?
Ndio.
Basi fanya vitu vikubwa.
Ukitaka kuwa mkubwa fanya vitu vikubwa.
Fanya vitu vikubwa Chagamba.
Hapo unamaanisha nini?
Sijui unanielewa, ukitaka kuwa mkubwa Umeiona nchi ya China, umeiona Marekani.
fanya vitu vikubwa.
Chagamba, wale hawakuibuka tu kwa mataifa makubwa. Sio unanielewa?
Ndio.
Walianza chini wakazalaulika, baada ya kuzalaulika wakachukua kama funzo, wakasema sisi tunahitaji kuwa wakubwa.
Ndio.
Pale pale wale. Sio unanielewa?
Hawashikiki.
Selemani Mwalimu Chagamba kitambo sana. Umeona watu wanamchukulia poa. Selemani Mwalimu ukija kuangalia Chagamba, ile mechi ya jana ndio alitakiwa amue kama jamani, mimi sio kunichukulia poa.
Yaani kwamba kawaida yenu mnamchukulia poa.
Sio sisi peke yetu. Hata baadhi ya wachambuzi Selemani Mwalimu anamchukulia poa, lakini ukija kuangalia kuna baadhi ya matukio yake unaungana nao.
Yanaonyesha kweli.
Yanaonyesha kweli Chagamba, kwa sababu ndani ya dakika za zile za mapema Selemani Mwalimu alitakiwa abadilishe mchezo. Mchezo ukainama kwetu sisi, hatukatai. Timu ambayo tunaocheza nayo Chagamba, nao wana viumbe, wana kocha mkubwa, wanaijua Simba, wanawajua wachezaji wa Simba. Umeona, wanajua Simba nje ya uwanja wanakuaje, ndani ya uwanja wanakuaje. Watu wamejipanga Chagamba. Sasa unapopata nafasi kama ile, sisi hatuhitaji kumsifu Manula. Manula yeye kutimiza majukumu yake. Wewe umetimiza majukumu yako.
Kwa hiyo kabla kumsifu Manula tumuulize Katimiza ya kwake.
wewe tunatakiwa tumuulize Kutimiza majukumu yake Chagamba. Wewe unaonesha kabisa Manula unaweka pale. Alafu ukija kuangalia mpira wa karibu.
Yaani ngoja kwamba
Chagamba duniani kote striker anasifiwa kwa jambo hili Kufunga tu.
moja.
Nenda kakague magoli ya Meddie Kagere kama yana ubisho. Magoli ya Meddie Kagere yalikuwa na ubisho.
Ana ubisho. Kwa kosa la Selemani Mwalimu ubisho.
Ubisho mwingi. Ubisho mwingi Chagamba. Yaani ubisho mwingi, sio anataka kufunga goli gani. Striker anasifiwa kwenye kufunga tu goli lolote. Ronaldo Dilima nusu finali kapiga dochi. Mechi na Uturuki, kapiga dochi mechi na Uturuki.
Finali kombe. Yaani sio goli la ubisho.
Kapiga dochi.
Imewekwa dochi chuma.
Kapiga dochi. Ronaldo Dilima. Wewe unamjua Ronaldo Dilima wewe?
Namfahamu.
Alikuwa na mnyoyo wake fulani kijogoo hivi. Anajua kabisa mimi majukumu yangu ni kufunga tu, nifunge kwa staili yoyote, lakini goli ni goli tu. Selemani Mwalimu anapinda kabisa mshikaji wangu.
Miraji kupinda hapo sasa unamsingizia. Mama anapinda?
Kapinda kabisa hivi. Alafu ndo anaweka sasa Chagamba, si hata mimi ile Chagamba rafiki yangu. Hata kama mimi itanipita lakini nitaruka kule kule. Sasa yule Manula kila siku ndo ana mazoezi ya ukipa, una mpira unampitaje?
Lakini Miraji kipindi cha pili chote mlikikamata.
Sio na Chagamba. Chagamba ndo kaida ya michezo mikubwa. Michezo mikubwa yote Chagamba duniani. Usitarajie kama mwenzako utamkamata kwenye dakika zote 90.
Ndio.
Labda kila nafasi utumie. Lakini kama utashindwa kutumia nafasi, mwenzako lazima kuna hali ya kujiamini ataitengeneza. Ndio sisi tulivyorudi kipindi cha pili, sisi tulikuwa na hali ya kujiamini. Umeona? Steve Barker akaenda kuongea na wachezaji wake. Kwa nini James Akaminko, umeona, anakuzidi pale kati? Kwa nini Himid Mao anakuzidi pale kati? Pascal Msindo kwa nini anavuka mistari miwili?
Ndio.
Lusajo Mwaikenda kwa nini anavuka mistari miwili? Shida hii, shida hii, shida hii, shida hii, shida hii, tukarudi kipindi cha pili.
Mkaukamata mchezo zamu yenu
Sisi tukaukamata mchezo Chagamba, tukaua Idinado, tukaua James Akaminko. James Akaminko sasa akanatembea hivi naye na Himid Mao.
Akarudi nyuma sasa
Kama vile vile Yusuf Kagoma na Kante kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili walikuwa wanatembea hivi.
na Kante wanarudi nyuma,
Wanarudi nyuma. Sasa Kante Chagamba akanavunja mistari miwili.
anasogea mbele.
Anasogea mbele. Sasa pale Chagamba ndo sisi ndo tukatambua kama Chama kachoka.
Ah, baada ya kwanza kushambulia sasa.
Sasa baada ya kushambulia sisi ndo tukajua Chagamba Chama kachoka, na ndo utamjua Steve Barker kama yule kocha wa mpira. Sijui unaelewa alichokifanya Steve Barker baada ya kumuona Chama kachoka mapema sana, akamnyanyua nyuma Ema.
Ndio
Simama mwanamume. Angalia alivyoingia Maema, dimba lilivyoenda kutulia. Libasa anapewa mpira anaohitaji yeye, umeona Aniseti anapewa mpira anaohitaji yeye. Ila jana walikosa ubunifu kuangalia watu wa ndani. Libasa anataka kufunga yeye kila mpira. Umeona?
kila mali inayokuja ataka yake yeye.
Kila mali anataka kufunga yeye. Aniseti kila mali naye anataka kufunga yeye. Ukaja kuangalia Chagamba kati hapa tukavunja mawasiliano. Kwa hiyo mimi sababu ya Chama niliielewa. Chama kipindi cha kwanza alikimbia maeneo mengi sana. Umeona kipindi cha pili, kipindi ambacho sisi tunaumiliki mpira, Chama kuwa free, Chama tayari kashachoka, ule ubunifu kupotea, usharudi chini.
Ndio ushaisha.
Tunafanyaje? Tunaingia mtu mwingine. Pale Chagamba sabu zilikuwa tatu tu.
Ya kwanza
Ya kwanza ilikuwa ile ya Chama. Ya pili ilikuwa Aniseti. Umeona pale alitakiwa aingie Elie Mpanzu Kibisawala. Ya tatu ilikuwa Selemani Mwalimu. Sasa Selemani Mwalimu anatoka naingia nani?
Kijana wako nani yule Mwangosi
Nani? Ah, Mwangosi baba atuache.
kweli?
Atuache, bora huyo huyo Selemani Mwalimu. Mwangosi? Atuache baba. Hapana.
Sasa Miraji Kibisawala anamzungumzia, si anaumwa
Chagamba, ishu bwana, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Unajua Chagamba viongozi wa Simba, umeona? Yani inatakiwa Chagamba kuna kipindi ifike mwisho.
nini tena?
Yaani Chagamba huyu Mpanzu toka sisi tumemsajili. Yaani Chagamba roho juu juu kama tunakula tambi tu muda wote, Mpanzu mara kafanya hivi, muda wote mara
Wanasema kama hamjamlipa
Yaani Chagamba unajaribu kutetea mpaka chuma inakushinda.
unaishiwa nguvu.
Jana Chagamba sisi tumefanya sabu moja tu juu, lakini Chagamba jana sisi tunataka tufanye sabu tatu. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Ngoja Miraji, hicho unasema unajitahidi kutetea ni nini kwanza?
Sishi za Mpanzu.
Kafanya nini?
Ah, alikuwa anaumwa ndio maana mechi na Coast hakuwepo. Kumbe mlungu la hujaingia.
Mzigo bado.
Mzigo bado Chagamba, sikwambie mtu. Lakini sisi Chagamba pale tukatetea.
Mkatetea ile.
Ana mkataba yule mpaka uishe ndo unaanza ule. Kwakwambia nani wewe, hakuna mkataba huo duniani. Mkataba unaposaini kama mshahara umeongezeka.
Afu taifa
Yaani mwezi ujao unalipwa kile kiasi ulichosaini huku.
na taifa analotokea.
Sasa ile tukatetea na Coast. Mafua yalimkamata sana yale, unajua eh? Au alipigwa bega. Chagamba angalia zipo. Sababu mimi nimekupiga bega kitambo.
Nazisikia.
Zipo.
Nazisikia. Nazisikia Miraji. Kwa Miraji, mwisho wa siku kilichosababisha mkatoa sare ni nini? Cha mwisho kabisa.
Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja. Kipindi cha pili mpira mchezo tuliushika sehemu kubwa sana. Cha kwanza tulimruhusu Libasi atembee. Tukamruhusu Aniseti atembee. Maana yake tukamuua Lusajo, tukamuua Mona na bwa mdogo. Mona na tukamuua bwa mdogo Pascal Msindo. Alikuwa na mchezo bora sana. Sio unanielewa?
Ndio.
Alafu huyu Midima huyu, Mona na James Akaminko tukawaeka hivi. Kwa hiyo sisi ile eneo la kati lote likawa letu sisi tukalichukua.
Mkalichukua.
Chagamba tumetengeneza nafasi nyingi. Yaani kabla tujafika kwa Arajiga, Chagamba cha kwanza tuangalie sisi tumetengeneza nafasi ngapi.
Kabla hamjasema penalti.
Yaani kabla tujafika kwa Arajiga ile michongo miwili, tuangalie michongo yetu sisi tuliopoteza ya wazi. Chagamba haiwezekani Selemani Mwalimu mpira unajitengea, alafu Mandoza anakuja kuchukua mpira, yaani kiulaini. Chagamba wewe seka gani?
Yaani kwamba umeweka mali hapa.
Chagamba mpira upo kwenye miliki yako wewe. Yaani mimi nakwambia ukweli Chagamba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Umemwona yule msumbufu yule?
Nani?
Yule Soa.
Ndio.
Ile mipira upata Selemani Mwalimu ya kujitengea mwenyewe. Mimi sikuficha, Arajiga angekatata penalti 4 jana. Haki lillahi mimi nakwambia.
Kwamba yani zile mali zilikuwa zinamkuta.
Yaani Chagamba kwa seka yote anayejitambua akiwa ndani ya boksi, mpira wa kujitengea, haeki sehemu ambayo unakuja wewe. Haeki sehemu ambayo unakuja wewe, anakunyima ucheze mguu.
Anakunyima ili ucheze mguu.
Lakini Selemani Mwalimu anaweka huku huku, basi ile Mandoza akija anafanya pa. Yaani mimi nikasema sasa huyu Selemani Mwalimu mshikaji wangu, Selemani Mwalimu kweli unahitaji kuwa mkubwa. Meddie Kagere Chagamba mpaka leo tumsahau. Yaani Chagamba anawafunga Azam, anawafunga Yanga, anawafunga National Ahli. Chagamba huyo ndo seka mkubwa.
Hachagui mechi.
Achagui mechi. Meddie Kagere katuamulia mechi na National Ahli pale, pasi kutoka kwa John Bocco. John Bocco anamtengea hivi.
Akaweka.
Anaamua pale, anapiga bonge la mashine, anapiga on target, tunaondoka. Huyo ndo seka mkubwa ujue. Sasa Chagamba unapata nafasi. Umeona takriban nafasi 4-5. Alafu muda wote unatikisa rasta tu hivi.
Sasa wewe rasta hizo zinatikiswa mshikaji wangu, tupo kwenye kibendera. Huyu hajamuona Fistoni kalala mayele nini huyu? Anatufuata anatutikisia kwanza.
Hapa anaiweka hii.
Selemani Mwalimu kadondoka chini, yani yeye Mandoza anapiga kibao anatutikisia rasta. Mwalimu bwana unatuzi makusudi.
Miraji, tumalize. Mechi zinazofuata anasema kwamba mmetumia nguvu sana kucheza mechi ya jana. Ni kweli?
Acha kwanza mechi ya jana Chagamba. Mbona Chagamba issue Arajiga unaikwepa sana?
Sasa ushaizungumza mara zote kwamba ile penalti ile au nyingine kuna nyingine.
Chagamba usikwepe sana. Kuna kitu tunatakiwa Chagamba tukeke sawa.
Kipi hicho?
Ushanielewa? Yaani ili swala la marefa, mimi siwezi kumaliza maneno kwenye mechi ya jana.
Ndio.
Lakini wakae chini yani wenyewe kitu wanachokifanya wakae chini wakifikiri. Yaani wakifikiri kwa ukubwa sana. Kwa sababu gani? Hii michezo mikubwa inafuatiliwa sana. Itafika hatua Chagamba sisi tutaandaa AFCON hapa Chagamba hapa. Alafu utakuwa hamna taarifa mmoja wa ndani ujue.
Yaani kama inaweza kaenda patupu.
Hey. Umesahau World Cup iliyofanyika kama sio Ujerumani? Kuna World Cup moja hapa juzi kati hapa kabla ya Katari.
Yeah.
Uingereza walikosa refa hata mmoja kupeleka.
Kupeleka hata mmoja.
Hata refa mmoja wanaochezesha ligi ya Uingereza. Hata mmoja hakwenda hiyo World Cup. Na hisi ile ambayo aliochukua Ufaransa. Na hisi ile bingwa aliochukua Ufaransa finali aliocheza na nani? Finali aliocheza na Croatia.
2006.
Na Croatia.
Hii 18.
Hii 18 na hisi finali ile pale ile. Uingereza kupeleka refa hata mmoja. Sasa kwa taifa kubwa kama Uingereza unashindwa kupeleka refa hata mmoja kwa sababu gani? Michongo ilikuwa mingi kipindi kile, alafu kipindi kile VAR bado hazijaja. Sasa ndo naona hii panapoelekea. Chagamba, hawa marefa wetu wanafuatiliwa kama unavyoona wachezaji wetu. Inatoka mataifa kutoka Libya, kutoka hapo wanafuatilia wachezaji wetu hapo ndani. Na marefa wanafuatiliwa hivyo hivyo. Sasa wanatakiwa kae chini watafakari Chagamba. Wanatakiwa kae chini watafakari.
Watafakari.
Kwa nini kila michezo mikubwa ikiisha wao? Na mimi nakwambia ukweli Chagamba. Unajua Chagamba, umeona marefa? Marefa mimi nakwambia ukweli Chagamba, wala hafanyi bahati mbaya. Nisikilize mimi ninachokwambia.
Hafanyi bahati mbaya. Kwa nini?
Hafanyi bahati mbaya.
Kwa nini?
Kweli mimi nakwambia hafanyi bahati mbaya. Chagamba, yani refa yote anaochaguliwa kwenye mchezo mkubwa, cha kwanza anajua kabisa mchezo ukiisha lazima kutakuwa kuna lawama.
Yaani hiyo lazima, hiyo lazima.
Sasa hii lawama mimi naipokea vipi? Na ninavyokaa nyumbani na nifariji vipi? Umenielewa hapo?
Mwenye akili zake ajiongeze.
Hujanielewa?
Mwenye akili zake ajiongeze.
Hujanielewa?
Nimekuelewa. Yaani wakati mimi nalaumiwa.
Mimi nakwambia Chagamba, unajua kwa nini mimi nilikwambia Azam marefa wakiwa sawa, sisi Azam hatufungi, na nilimwambia yule Makonde mbishi.
Kushoto nina nini? Anakuja muda sio mrefu.
Nilimwambia Makonde mbishi. Nilimwambiaje dogo janja Makawila, marefa wakisimama kwenye haki. Umeona? Yaani ile haki ile sawa.
Azam hakufungi.
Azam hatufungi. Unajua kwa nini niliongea hivyo?
Hem, tuambie kwa nini?
Azam mjanja na sasa hivi mjanja. Muulize Kulwa Benjamin Mkapa. Nilivyoona kwa Kulwa anapokuja kulalamika, afu kanatoa ubaya ubwela. Mimi nikaona kwetu sisi hii kwetu sisi nayo inawezekana.
Kwa wote mmepiga kipigo kimoja.
Mimi nilihisi. Wewe umeona alichofanywa Kulwa pale?
Dakika za mwishoni.
Si umeona alichofanywa Kulwa?
Dube anarudi hivi.
Nikaona kama Kulwa kafanyiwa, hii Doto nayo inawezekana.
Yale yale.
Azam. Mimi nilikwambia, oya we. Azam. Azam sasa hivi kodi sio namba nani.
Kwamba bwana pita kwa huku.
Yaani Azam anachokifanya hangaikeni, lakini labda upige mbali. Utegemewa kutenga. Muulize Kulwa. Kweli mimi nakwambia.
Hapo kwamba muulizane Wakariakoo.
Alafu ni yule yule Mandoza anagonga.
Yule yule.
Hapo analalamika huyo. Mzulumishi. Hey. Hapo anajiga anapata kwamba basi kama kawa tulia wapige mbali. Mimi naelewa. Naelewa, tulia bwana.
Miraji, Umeme bwana jana kanisalimia.
Eti Umeme mwanetu mwanangu. Nimefurahi sana mwanangu. Eti Umeme.
Baada ya muda mrefu sana.
Salamu nyingi sana kutoka kusini. Bwana Eti Umeme, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amjalie afya njema na amjalie umri mrefu.
Ndio.
Chagamba, yani unapomzungumzia Eti Umeme unawazungumzia yani wana familia wakubwa sana wa Finest Online. Nenda kucheza na TRA. TRA wametoa onyo. Onyo umelisikia?
Sijalisikia mtu taji.
Yule TN yule ndara ya Gija mtu hatari yule.
Umesemaje?
Kashamfukuzisha mtu kazi huko.
Kashapigwa mtu mbili.
Mwafrika kamfukuzisha kazi mzungu. Haya, beba vilago. Twende kwenye show za Chobwedo. Oya wanangu wa Chuga, nipo Jumatano hapo mapema sana.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.